Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Period. Mungu anakuruhusu. Unajua watu watakapokuwa jehanamu, mtu hata laumu hakusikia, mtu hata laumu hakufundishwa. Ndio maana Yesu anasema kwamba hubirini Injili ili wasikie, sio waokoke, wasikie. Na umesikia. Anayedhulumu na azidi, jambazi na azidi. Wewe mzinzi, kwa sababu hutaki, na zidi. Mchafu na azidi kuwa mchafu, mwongo na azidi kuwa mwongo, mfitini hivyo hivyo. Lakini Biblia inasema kwamba na mtakatifu azidi kujitakasa. Hiyo ni Biblia inakuruhusu, maana wewe ni mwanadamu uliyeumbwa, una pumzi ya Mungu, una nafsi hai ya kupembua mambo. Umehubiriwa sana na unahubiriwa kila wakati kupitia vyombo mbalimbali, kupitia watumishi mbalimbali, lakini umekaza kumwasi Mungu wako aliyekuumba. Na Mungu anakuruhusu sasa, mchafu na azidi zaidi, mwizi na azidi zaidi, lakini Mungu anakuruhusu kuwa mtakatifu. Sasa kuna utakatifu duniani, Mungu ametakasa hapo, na mtakatifu azidi kutakaswa. Wapo, ingawa unasema hakuna mtakatifu duniani, Mungu amesema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio naopendezwa nao. Wapo. Wewe ukasema watu wote ni wabaya, hakuna. Maana Mungu alikuumbia utakatifu. Mungu hakukuumba uende motoni. Utakapokuwa jehanamu, takuja kuhubiri hili somo, utajijutia mwenyewe, nilisikia. Kama yule tajiri alikumbuka kila kitu, alikumbuka ndugu zake watano. Ukiwa jehanamu unakumbuka kila kitu, hata pesa utakumbuka, lakini hakuna uwezo wa kurudi tena. Na kushauri kwa jina la Bwana, chagua utakatifu ukamwone Mungu. Nani atakufanya uwe mtakatifu? Ni Yesu Kristo aliye hai. Huyu ndiye atakupa uwezo wa kushinda dhambi. Huyu ndiye atakupa uwezo wa kukataa maovu. Huyu ndiye atakupa uwezo wa kumkataa shetani la juni. Huyu ndiye atakupa uwezo, mapepo na majini na uchawi utakushindwa, maana ndani yuko mfalme aliyeshinda mauti na kuzimu. Amen. Na mwenye haki, maana dunia imepunguza haki, na siku hizi watu hawataki usomi zaidi. Watu wanapotafuta wafanyakazi hatafuti kwamba oh, natafuta mwenye masivima. Wanakuuliza, huyu mchungaji unayeniletea, huyu mshirika wako ni mwaminifu? Haki imepungua duniani. Kuna wakati Mungu akamwambia Yeremia, nitafutie watu wenye sifa mbili, apendaye haki na mwaminifu mtakatifu. Wapo. Mungu akasema nitaiponya nchi. Maana sasa hivi haki imepungua, kila mtu anatafuta kudhulumu yatima, wajane, watumishi wa Mungu, maskini wanadhulumiwa. Na Mungu amesema ole, na amesema azidi sasa, zidi mwenye haki zaidi, ujue kutafuta haki. Mtakatifu na azidi kutakaswa, na mchafu na azidi, na jambazi azidi. Ni vile tu Biblia ingeorodhesha zaidi.
Na kushauri leo kama mtumishi wa Mungu niliyemtumikia Mungu miaka 48, kila wakati naona Mungu ni mpya. Sijawahi juta kumfuata Mungu. Naona maisha mazuri kwa Yesu. Hata angetokea sema wanangu, nasema tu kwa mfano, hakuna mbingu, ningesema maisha haya ya kuishi katika hali ya utauwa inatosha. Na kualika kwa Yesu kuna amani, kuna utulivu, kuna maisha mazuri, na siku moja utamwona muumba wako. Mwamini Yesu leo. Amen.